Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa Urusi Vladimir Putin amezungumza na waandishi wa habari baada ya kilele cha Umoja wa Kiuchumi wa Eurasia katika mji mkuu wa Kazakhstan wa Bishkek. Miongoni mwa mambo aliyozingatia katika mkutano huo ni pamoja na ufichuzi wa hivi karibuni kutoka kwa chansela wa zamani wa Ujerumani Bibi Angela Merkel. Rais Putin amesema kukiri kwa Bi Merkel kwamba makubaliano Minsk yalikuwa kuvuta muda tu kwa Ukraine ni ya kushangaza na ya kukatisha tamaa, na kuongeza kuwa uamuzi wa Urusi kuanzisha operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine ulikuwa sahihi. Rais Putin amesema wazo la nchi za Ulaya ilikuwa kuipatia Ukraine silaha ili jitayarishe kwa vita. Kusema kweli, tunaweza kuwa tumegundua wakati tumeshachelewa na labda tungeanza haya yote mapema, Rais Putin alisema. Rais Putin ameongeza kuwa japo alijua Ukraine haikunuia kutekeleza mkataba wa Minsk, lakini alifikiri washirika wengine katika mchakato huo ambao ni Ufaransa na Ujerumani wangekuwa waaminifu. Cha kushangaza, nao pia walitudanganya, Rais Putin alisema. Udanganyifu kuhusu mkataba wa Minsk sasa unaibua swali la uaminifu. Rais Putin alibainisha kuwa kwa sasa uaminifu uko sifuri, na swali la kweli wanaojiuliza Warusi ni ikiwa mazungumzo juu ya kitu chochote na mtu yoyote yanawezekana na ni kipi kitahakikisha makubaliano yoyote ya baadaye, alisema Rais Putin, na kuongeza kuwa mwisho itabidi mazungumzo yawepo, tuko tayari kwa ajili ya hilo. Nimesema hivyo mara nyingi, lakini kwa sasa tunafikiria ni nani tunayeshughulika naye. Alipoulizwa kuhusu kauli yake ya awali kuwa operesheni ya kijeshi nchini Ukraine inaweza kuchukua muda mrefu, Rais Putin alisema alikuwa akimaanisha utatuzi wa mzozo nchini Ukraine. Operesheni ya kijeshi inaendelea kwa kasi, kila kitu kiko sawa, hakuna maswali au shida yoyote, alisema Rais Vladimir Putin, na kuongeza kuwa kusuluhisha hali ilivyo sasa labda haitakuwa rahisi na itachukua muda, lakini kwa njia moja au nyingine washiriki wote katika mchakato huu watalazimika kukubaliana na hali ilivyo. Kuhusu silaha za nyuklia, Rais Vladimir Putin amesema Moscow kwa sasa ina makombora hypersonic ambayo ni ya kisasa zaidi na yenye ufanisi maradufu. Rais Putin amesema endapo idara za usalama za Urusi zitagundua mashambulio ya makombora ya adui dhidi ya shirikisho la Urusi, basi mamia ya makombora ya Urusi yataruka na hakutakuwa na wa kuyazuia. Ingawa baadhi ya makombora ya adui yataishambulia Urusi, lakini tutahakikisha hakuna kitu cha adui kitakachobakia, alisema Rais Vladimir Putin. Akijibu madai ya mkuu wa sera za kigeni wa EU Joseph Borrell kwamba Waafrika wengi labda hawamjui vizuri Rais Putin na kile alichokifanya huko Donbas, Rais Vladimir Putin alisema bara la Afrika linawafahamu vyema wale waliowasaidia kutoka kwa wakoloni wa Ulaya. Wanasiasa wa Ulaya wanapaswa kuacha kuzungumza juu ya upendo wao kwa watu wa Afrika na kuanza kusaidia nchi hizi, Rais Putin alisema na kuongeza, kama wazungu wangejua Afrika iko wapi na watu wa Afrika wanapitia hali gani, basi wasingetolea macho usambazaji wa chakula na mbolea iliyotolewa na Urusi kwa bara la Afrika. Mwisho wa kunukuu. Huku hayo yakijiri, Marekani imetangaza kuyawekea vikwazo mashirika matatu ya Urusi kutokana na madai ya kununua drone za Iran zinazotumika na Moscow kuishambulia Kiev. Msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa nchini Marekani, John Kirby, amesema vikwazo vitaanzishwa dhidi ya mashirika yaliyo mstari wa mbele kununua ndege zilizokuwa na rubani za Iran. Washington imekuwa ikidai kuwa Moscow imekuwa ikipata silaha na ndege zisizokuwa na rubani za Iran kinyume na vikwazo vilivyowekwa kwa Tehran. Kiev mara nyingi imekuwa ikisisitiza kuwa ndege zisizo na rubani zinazotumika kuishambulia zote zinatoka Iran. Moscow na Tehran hata na hivyo zimekuwa zikikanusha madai hayo, huku waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Hussein Amir Abdullahian akisema mwezi Oktoba kwamba nchi yake haijatuma wala haitotuma silaha zozote nchini Urusi ili kuishambulia Ukraine, na kusisitiza kuwa maafisa wa jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran wanaamini kwamba mzozo uliopo sasa unapaswa kutatuliwa kwa amani. Abdullahian amezilaumu nchi za Magharibi hata na hivyo kwa kuzidisha kuipatia silaha Ukraine, hali aliyosema inazidisha mzozo badala ya kumaliza. Kwingineko ni kuwa waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Dmitry Kuleba amesema Marekani haijazuia Ukraine kutuma silaha zilizotengenezwa Marekani kufanya mashambulizi kwenye peninsula Crimea. Akiongea na The Wall Street Journal, Kuleba ameeleza peninsula hiyo ambayo ilipiga kura kujiunga na Urusi mwaka 2014 ni eneo linalotambulika kimataifa kama la Ukraine. Crimea haina tofauti na maeneo Mengine ya Ukraine. Tutarudisha maeneo yetu yote ikiwa ni pamoja na peninsula hii, ama kijeshi au kwa njia za kidiplomasia, alisema Kuleba. Kwingineko ni kuwa Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mataifa ya Magharibi yanazua kwa makusudi machafuko na vurugu ili kufikia malengo yao ya kijiografia. Putin amesema mzozo wa Ukraine ni jaribio la Marekani kutumia nchi hiyo ili kuidhuru Urusi. Rais Vladimir Putin ameyasema hayo katika hotuba yake kwa njia ya video aliyoitoa kwa mawaziri wa ulinzi wa mataifa ya Asia waliokongamana katika mkutano wa kilele mjini Moscow. Kwa miaka mingi nchi za Magharibi zimekuwa zikifuja na kunyonya rasilimali za Ukraine, zikihimiza mauaji ya halaiki na ugaidi huko Donbas, na sasa inawatumia watu wa Ukraine kama begi la mizinga kubeba silaha na mamluki na kuisukuma nchi hiyo katika njia ya kujiua, alisema Rais Putin, na kuongeza kuwa kinachotokea kwa sasa nchini Ukraine ni mfano mmojawapo wa ushawishi hatari wa nchi za Magharibi duniani kote. Mawaziri ulinzi wanaokutana katika mji mkuu wa Urusi Moscow wanawakilisha nchi wanachama wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai na Jumuiya ya Madola Huru. Rais Vladimir Putin amehimiza ushirikiano wa karibu kati ya wanajeshi wa mataifa washiriki, akisema mashirikiano na mazoezi ya pamoja mifumo yatawasaidia kuhakikisha usalama bora kwa wote. Rais Putin hata hivyo amewasisitiza pia washiriki wa mkutano huo kushiriki katika misheni za kulinda amani zikiwemo zile zilizokuwa chini ya Umoja wa Mataifa. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko Tehrani ambapo wanadiplomasia wa Umoja wa Ulaya wamefahamisha leo kuwa umoja huo unatazamiwa kuweka vikwazo zaidi kwa Iran kutokana na usambazaji wake wa ndege zisizokuwa na rubani kwa Urusi pamoja na vitendo vya kukandamiza maandamano yaliyochochewa na kifo cha Mahsa Amini na ambayo yanautikisa utawala wa Tehran. Hatua hizo mpya zitawalenga takriban watu 8 na mashirika yanayohusika katika utengenezaji na utoaji wa ndege zisizokuwa na rubani ambazo Moscow imekuwa ikizitumia katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Vikwazo hivi vipya dhidi ya maandamano ya Mahsa Amini vinajiri baada ya Tehran kukabiliwa na shutuma za kimataifa kwa kutekeleza hukumu yake ya kwanza ya kifo kwa washiriki wa maandamano hayo. Na huu ni mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashid. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.